Msemaji wa jeshi la Wahouth anasema mashambulizi ya Marekani na Uingereza nchini Yemen yamewaua wapiganaji wake watano na kujeruhi wengine sita. Makundi hayo yanasema mashambulizi hayo hayataisha bila ya adhabu wala kulipiza kisasi. Imeapa kuendelea kuunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza na mashambulizi yake dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Iran, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiwaunga mkono wa Houthi, imesema mashambulizi hayo ni ukiukwaji wa wazi kabisa wa uadilifu wa ardhi ya Yemen. Wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imeitaka Marekani na washirika wake kuepuka kuongezeka kwa mashambulizi zaidi. Ufaransa nayo imethibitisha kulaani mashambulizi ya Houthi dhidi ya magari ya kibiashara. Taarifa zaidi inaweza kuwasilishwa hapa.
Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi ya kijeshi ya usiku kucha dhidi ya zaidi ya ngome 60 za Wahouthi nchini Yemen. Mashambulizi hayo yalifanyika kutoka angani na baharini kama hatua ya kujibu vitendo vya vuguvugu hilo kushambulia meli katika bahari ya Sham. Kitengo cha jeshi la Marekani kikifahamika kama Central Command kimesema mashambulizi hayo yalilenga zaidi ya maeneo 60 ya Wahouthi ikiwemo ghala za silaha pamoja na mifumo ya ulinzi wa angani. Milipuko mikubwa ilisikika ikiwemo katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Waziri wa jeshi la Uingereza James Heappey ameelezea mashambulizi hayo kama jibu dogo na stahiki katika kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayofanywa na Wahouthi dhidi ya meli za kibiashara. Amesema kwamba hakuna hatua zaidi ya kijeshi iliyopangwa mara moja. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imetoa video inayoonyesha ndege zake za jeshi la angani zikipaa kwenda kurusha mabomu kwa kundi hilo la Wahouthi linaloungwa mkono na Iran. Akizungumza na BBC, mwanajeshi mwandamizi ambaye aliwahi hudumu katika jeshi la Marekani nchini Yemen, Adam Clements, ametilia mashaka ufanisi wa mashambulizi hayo dhidi ya Wahouthi.
The Houthis have been fighting a years-long war conflict with the Saudi-led coalition.
Wahouthi wamekuwa wakipigana vita kwa muda mrefu, na kutokana na mzozo huo na makabiliano dhidi ya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia, wanao uzoefu wa miaka mingi katika kujaribu kujificha na kupunguza hatari kwa vifaa vyao kutokana na shambulio hili linaloongozwa na Saudia.
So they have years of experience in trying to hide and mitigate risk to their equipment and supplies from this Saudi-led attack. The Houthis also are going to play very differently to from this Saudi-led attack.
Naye waziri wa ulinzi wa Australia ambaye pia ni naibu waziri mkuu wa nchi hiyo Richard Marles ametoa kauli yake kuhusu mashambulizi hayo.
The actions that have been taken today, supported by Australia, are about maintaining freedom of navigation on the high seas.
Australia inaunga mkono hatua zilizochukuliwa leo hii.
They are about maintaining global trade.
Hatua hizo zinalenga kudumisha uhuru wa kusafiri baharini na pia yanadhamiria kulinda biashara duniani, na hilo ni suala muhimu kwa maslahi ya kitaifa ya Australia.
And that is completely central to Australia's national interest. Australia will, and that is completely central to Australia's national interest.
Katika mkutano na mwandishi habari mjini Tokyo, katibu mkuu wa baraza la mawaziri nchini Japan, Yoshimasa Hayashi, amesema
Japan inalaani mwendelezo wa Wahouthi wa kukiuka haki ya meli zote kupita rasi ya Arabia pamoja na bahari ya Sham. Pia Japan inaunga mkono uamuzi wa Marekani na washirika wake kutekeleza wajibu wao ili kupata uhuru na usalama wa meli. Tunaelewa hatua hii ni hatua ya kuzuia hali kuwa mbaya zaidi.
Mashambulizi hayo ni hatua za kwanza za kijeshi ambazo mataifa ya magharibi yamechukua kuitikia vitendo vya waasi wa Kihouthi kushambulia meli za kibiashara katika bahari ya Sham wakitumia ndege zisizo na rubani pamoja na makombora tangu kuanza kwa vita baina ya Israel na Hamas. Wahouthi wanadai mashambulizi hayo yanalenga kuonyesha uungwaji mkono wao kwa Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Mmoja ya viongozi wa kundi hilo Hussein El Ezi amethibitisha mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo na kuapa kwamba Marekani na Uingereza watalipa kwa gharama kubwa kutokana na kile alichokiita uchokozi ulio wazi. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Shukran Shuaib Ibrahim. Israeli yenyewe imesema Afrika Kusini imepotosha ukweli katika kesi yake kwa mahakama ya kimataifa ya haki ambapo inaituhumu Israeli kwa mauaji ya kimbari. Kwa mujibu wa wakili wa Israel Tal Becker aliambia ICJ kuwa Afrika Kusini ilikuwa imewasilisha kile alichokisema kwamba ni maelezo ya kina ya mgogoro wa Palestina na Israel. Afrika Kusini inasema Israel inafanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina katika vita vyake huko Gaza. Pia inaiomba mahakama kuamuru Israel kusitisha shughuli zake za kijeshi. ICJ ni mahakama ya juu zaidi ya Umoja wa Mataifa. Huyu hapa Ann Ngugi na maelezo kwa kina.
Israel inatoa utetezi wake mbele ya mahakama siku moja baada ya Afrika Kusini Kuwasilisha kesi yake. Nje ya majengo ya mahakama ya kisheria ya ICJ, polisi waliweka vizuizi kuhakikisha vikundi vinavyopingana vinawekwa mbali. Upande mmoja, bendera za Palestina zilipeperushwa chini ya runinga kubwa iliyokuwa inatiririsha mipasho moja kwa moja kutoka kwa mahakama. Mabango pia yalikuweko kuonyesha picha za hayati Nelson Mandela zikirejelea uwiano uliochorwa na timu ya wanasheria wa Afrika Kusini kati ya hali ya Gaza na enzi ya zamani ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Mita chache pia kuna meza ya mfano wa Sabato imewekwa. Picha zimewekwa nyuma ya viti tupu. Haya yanaonyesha baadhi ya Waisraeli zaidi ya 130 ambao bado wanashikiliwa mateka na Hamas. Katika taarifa yake ya ufunguzi, mshauri wa sheria wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Israel Tal Becker alisema Israel inajilinda kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
Israel is committed, as it must be, to comply with the law.
Israeli imejitolea kama inavyopaswa kufuata sheria, lakini inafanya hivyo mbele ya Hamas kudharau sheria kabisa.
But it does so in the face of Hamas's utter contempt for the law. It is committed, as it must be, to demonstrate humanity.
Imejitolea kama inavyopaswa kuonyesha ubinadamu, lakini inafanya hivyo hadharani kama itakavyowasilishwa na wakili.
But it does so in the face of Hamas's utter inhumanity.
Ahadi hizi ni suala la sera ya wazi ya serikali, maagizo ya kijeshi na taratibu.
As will be presented by counsel, these commitments are a matter of express government policy, military directives and procedures.
Pia ni kielelezo cha maadili ya msingi ya Israeli.
They are also an expression of Israel's core values.
Afrika Kusini inadai kuwa Israel inakiuka mkataba wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1949 ambapo mataifa yote mawili yametia saini na ambayo inajihusisha na kuzuia mauaji ya kimbari kutokea. Israel imekuwa ikiendesha vita dhidi ya Hamas tangu mnamo tarehe 7 Oktoba, wakati mamia ya watu wenye silaha wa Hamas walipoivamia Israel na kuua takriban watu 1300 na kuwateka karibu watu 240 huko Gaza. Afrika Kusini inaiomba mahakama ya ICJ kutoa amri ya kusimamisha uvamizi wa kijeshi wa Israel na kuwalinda watu wa Palestina. Katika taarifa yake ya ufunguzi, mshauri wa sheria wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel alisema madai ya Afrika Kusini hayana ukweli.
The applicant has regrettably put